Naam, wakati huo huo Wakenya wametoa hisia zao tofauti kuhusu kukamatwa kwa wahusika katika sakata hii ya mabwawa ya Arror na Kimwarer.
Wengi wajiuliza, je, kukamatwa huko kuna mashiko yoyote?
These are pure sideshows. He will be taken in, he will be remanded, he will be bailed out, and the next thing is a never-ending court session where at the end of the day he is going to walk free.
Long time they have been going for the small fish, and the big fish, they have been enjoying that freedom that they can steal from our country and go hands free.
These are allegations. We don't have the substantial evidence that these guys have stolen.
Hata kama tumeona siku ya leo kina Rotich wameshikwa, tutaona tu siku mbili tatu tena wameachiliwa.
Bali hawa watu wote ambao wamefanya ufisadi wote washikwe na wafanyiwe kesi, wafungwe ama warudishe pesa ya wananchi.
Mimi naomba tu Rotich aweze kufunguliwa mashtaka na kukamatwa na aweze tu tafadhali kuondokea kile kiti chake cha uwaziri, manake hawezi investigate akiwa amekalia kile kiti.
Time that the courts do justice to Kenyans and let justice be found.
Tuaende na sheria. Bora serikali tu ama wale ambao wanasimamia uchunguzi wasitumie mambo ya kupakua. Waja kila mtu abebe mzigo wake. Kama ni kabila gani, kabila gani, waja kila mtu abebe mzigo.
Pesa itusaidie sisi vijana katika maendeleo, lakini sasa wameifuja wao.
So and so arrested, wote wapelekwe kotini tupate ukweli.